Gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii ni ya Diamond Platnumz pamoja na kipenzi chake Zuhura, kipenzi chake Zuchu. Video hii Diamond Platnumz ameweza kurusha kijembe kwa wapinzani wake. Ikumbuke Diamond Platnumz alishawahi kusema ya kwamba Range ni gari za wanawake. Range ni gari za wanawake. Sasa kwenye video hii inamwonyesha Diamond Platnumz akiendesha Range ya mpenzi wake Zuhura, na jambo ambalo Zuchu ameweza kumuuliza, unajisikiaje kuendesha Range? Diamond Platnumz alichokisema ni kijembe kwenda kwa Harmonize, kijembe kwenda kwa Alikiba na wanaume wote ambao wanamiliki Range, jambo ambalo limewapelekea mashabiki mbalimbali kutia maoni yao na kudai ya kwamba Diamond Platnumz ni mchokozi kweli kweli. Hebu tutazame moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni hii hapa.
My baby driving my baby. Unajisikiaje kuendesha Range, tajiri?
Sijisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Yani gari mimi ya demu wangu
Shade.
yani gari ya demu wangu au ndo gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu ni gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba ni kama ni nini yani. Raha sana.
Tabia mbaya.
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini na inaendesha gari yake, ndio gari gani hao, ndio gari zao hiyo.
Jamani, no.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha. This makes me like feel like, you know, gari zao gari ya mchumba wangu.
Aya. Kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo video ambayo Diamond Platnumz amerusha kijembe chake kwenda kwa wasanii ambao wanamiliki Range. Kama wewe ni msanii wa kiume unamiliki Range, au wewe ni mwanaume unamiliki Range, jua unamiliki gari za wanawake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu kaka Mswahili jamani, sasa kwa hiyo anataka kutuaminisha kuwa Range ni gari za wanawake? Huyu kaka ni muhuni kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Bishoga kacheka mpaka jino la sikukuu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaitwa mchumba, anaona raha, wote walishawahi kuitwa mchumba mind you, lakini Mungu ndo anashusha vipuli vyenyewe. Sijui alimaanisha nini huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenifanya nicheke kweli kweli. Umenifanya nicheke kweli kweli. Huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba hii ndo mapenzi sasa, sio ile poroporo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nimependa jamani kwa kweli. Akaweka emoji za kucheka. Ndivyo inavyotakiwa, adui mombe njaa. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini hata mimi nimependa mazungumzo yao, mazungumzo bwana ya Diamond Platnumz na mchumba wake. Lakini adui wa mwanaume adui wa mwanaume ni mwanaume mwenyewe, hela tu hizo. Naambiwa adui wa mwanaume ni mwanaume mwenyewe, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna mtu anatoa komenti ya matusi, akaweka emoji za kucheka. Jamani, kama unakerwa si upite tu, kwani lazima utoe komenti ya matusi? Kwani vipi jamani? Mtu amezungumza, hayo ni mawazo ya mtu. Kama yanakuhusu, fanya kuuza hilo gari ununue jingine. Maana Diamond Platnumz anasema kwamba Range ni gari za wanawake na yeye anaenjoy kuendesha gari ya mpenzi wake. Lakini Zu kama Zu hana baya jamani, raha sana hadi raha. Zuchu kaamua Tukana wenye range, lakini huyu hapa akaja akasema majizo au sio? Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti zake akasema kwamba bwana Star mambo vipi? Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema da, yani kaongea kiume kama sio mpambanaji huwezi elewa somo. Vidude tutafute vidume, lakini aliandika vidude, lakini hapa nahisi alimaanisha vidume, tutafuteni pesa ndo tuishi. Wanaume inapaswa tutafute pesa sana ndo tuishi. Jambo ambalo Diamond Platnumz amelizungumza hapa ni jambo la kujifunza kweli kweli, ni jambo ambalo inapaswa tujifunze na sisi tuweze kupambana ili na sisi tuanze kuzungumza kwamba Range ni gari za wanawake. Andika maoni yako hapo chini,